Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ndani ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, upande wa waamuzi limekuwa ni tatizo sugu. Kila mchezo utaona namna ambavyo timu zinalalamika juu ya waamuzi. Tuliweza kuona kwenye mchezo pia wa Namungo dhidi ya Simba, upande wa kocha Julio Kiwelu aliweza kuzungumza wazi na kusema kwamba walistahili kuondoka na ushindi kwenye mchezo ule kutokana na waamuzi kutokuwa sahihi, ndio maana Simba wakafaidika hata kuondoka na sare. Lakini mchezo ambao tunakwenda kuutazama hapa ni mchezo uliowakutanisha Ruvu Shooting dhidi ya Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa kutokufungana, ambao ulichezwa huko mkoani Kigoma kwenye dimba la Lake Tanganyika. Sasa kwenye mchezo huo, upande wa mwamuzi nambari 1 msaidizi aliweza kukataa goli halali la Ruvu Shooting ambalo aliamuru kwamba ni offside, lakini ukirejea kwenye marejeo haikuwa offside bali lilikuwa ni goli halali. Hivyo Ruvu Shooting walikataliwa goli ambalo huenda lingewapa ushindi moja kwa moja. Klabu ya soka ya Ruvu Shooting imelivaa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF la kutaka limuondoe mwamuzi aliyechezesha mchezo wao wa ligi kuu dhidi ya Yanga baada ya kukataa goli lao halali. Mwamuzi msaidizi nambari 1 Hamis Chalwala alikataa goli halali la Ruvu Shooting ambalo lingewapa uongozi kwenye mchezo huo. Hivyo Ruvu Shooting walichopeleka huko TFF kwanza ni kulaumu juu ya maamuzi hayo, huku pia wakitaka mchezo huo ufuatiliwe kwa umakini kutokana na matukio kadha wa kadha ambayo yalijionyesha kwa mwamuzi huyo. Tuliona pia kwa upande wa wachambuzi wa soka ndani ya Tanzania kusema kwamba goli lilikuwa halali. Hata pia ukirejea kwa macho yako ukitazama, unatazama kabisa kwamba lilikuwa ni goli halali. Lakini pia upande wa shirikisho la mpira wa miguu TFF limeweza kutoa maelezo juu ya mchezo huo. Almas Kasongo ameweza pia kueleza kwamba tayari mchezo huo wa Ruvu Shooting dhidi ya Yanga unatazama kwa umakini, lakini pia tayari bodi ya ligi itakaa kutathmini mwenendo wa waamuzi mbalimbali kwenye mchezo. Hii imekuwa ni mara kwa mara, waamuzi wamekuwa wanazungumziwa, lakini baadaye ukija kwenye mchezo makosa yamekuwa ni yale yale. Yaani huoni ni kitu gani labda kifanyike, huenda matatizo haya yakawa hayapo tena. Matukio ambayo yamekuwa yanaamuriwa vibaya zaidi ya kwa upande wa waamuzi, hasa kwenye upande wa offside, unakuta sio offside, yeye kanyanyua kibendera, mara nyingine goli la offside karuhusu kwamba liwe goli. Hayo ni matukio kadha wa kadha ambayo yamekuwa yanajitokeza. Maswali yanarudi, je, upande wa waamuzi hawapewi mafunzo stahiki juu ya kuchezesha mchezo wa mpira wa miguu? Labda ni nini kifanyike kwa upande wako wewe ambaye unasikia hapa kupitia social media, unadhani ni kipi kifanyike ili makosa haya yasionekane mara kwa mara? Kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu TFF, wao wanasema kwamba siku zote wamekuwa wakitoa mafunzo kwa usahihi zaidi, lakini wanachoshangaa ni kwenye vitendo. Kwa upande wa waamuzi hao wamekuwa hawaendi sahihi. Unadhani kipi kifanyike? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.